Habari, naitwa Teacher Mengi. Leo nakuletea baadhi ya maneno ambayo yanatumika katika kulala. Nakupa baadhi ya maneno ambayo yanatumika katika kulala kwa sababu sisi ni Waswahili ambao tunajifunza Kiingereza. Sasa napenda uongee Kiingereza kama ambavyo wenyewe wanaongea wenye lugha yao. Leo nitakufundisha neno la kawaida ambao wenyewe wanatumia, wanasema nap. Unaposema nap, N A P, nap. Nap, have a nap. Kwa have a nap manake ni kulala, lakini si kulala kama unapotumia sleep au get a bed. Hapana, unaposema nap unamaanisha kulala kwa dakika chache. Labda unaweza kumwambia I'm going to have a nap, kwa maana naenda kujiegesha dakika chache then naondoka. Sijui tumeelewana vizuri. Hiyo ni neno nap. Kwa hiyo wazungu wanapotumia nap wanamaanisha kulala kwa dakika chache. Yapo mengi, kuna crash out, kuna mengine na kadhalika, lakini leo nataka nikuelekeze jinsi gani nap inatumika. Kwa nap ni kulala kwa muda mchache. Unasema I'm going to have a nap, kwa maana naenda kulala lakini dakika chache, labda dakika 10, labda saa 4:30 tunatakiwa tuende kazini. Kwa hiyo nakwambia let me go and have a nap. Sawa, eh? Nikikwambia hivyo tayari ushajua kwamba mimi naenda kulala dakika chache then tunakwenda kazini. Lakini katika kulala tunapata mtu ambaye analala. Kuna watu aina wengi ambao wanalala. Kuna mtu ambaye analala fofofo na kuna mtu ambaye yeye halali fofofo. Sasa mtu ambaye analala fofofo kwa Kiswahili kizuri sisi tunamuita mlalavi. Mlalavi wazungu wanamuita a heavy sleeper. A heavy sleeper. A heavy sleeper. Kwa maana heavy sleeper ni mtu ambaye analala fofofo. Kwa Kiswahili tunasema mlalavi. Sisi tumeelewana vizuri. Kwa hiyo heavy sleeper unaweza ukawa wewe heavy sleeper au nikawa mimi heavy sleeper. Sasa mlalavi nadhani tunamjua. Unaweza ukalala huku akapiga guu mwingine alolala naye akabinuka vile ambavyo anaweza yeye. Kwa hiyo huyu tunamuita a heavy sleeper. Heavy sleeper. Kwa mfano tunaweza kusema Juma is a heavy sleeper. My son is a heavy sleeper. My brother is a heavy sleeper. Kwa maana heavy sleeper ni mtu mlalavi. Kinyume chake tuna mtu anaitwa a light sleeper. A light sleeper huyu sasa, huyu ni mtu mzuri kidogo kwenye kazi za ulinzi huyu light sleeper. Light sleeper anapolala ukigusa chochote kile tayari kashaamka. Huyu halali fofofo. Huyu ukigusa chochote tayari kashaamka. Chochote ukifanya tap tayari kashaamka. Huyu wazungu wanamtumia wanamuita a light sleeper. A light sleeper ni mtu ambaye halali fofofo yeye. Yeye ukigusa panya akigusa kitanda kidogo au akisikia sauti kidogo nje tayari ameshaamka. Huyu tunamuita a light sleeper. Lakini kuna kulala, kuna mtu ambaye aidha watoto, wengi wao watoto wakifika umri fulani wanaacha. Huyu mtu ambaye analala alafu anakojoa kitandani, huyu tunamuita bed wetter. Bed wetter. A bed wetter ni mtu ambaye anakojoa kitandani. Kwa hiyo wazungu wanamuita a bed wetter, lakini ni umri wa mtoto mdogo kufika kati, labda akishafikia miaka fulani nadhani anaacha. Kwa maana kikojozi tunamuita a bed wetter. Nadhani utakuwa umejifunza vizuri hayo maneno. Tunaweza kusema my baby is a bed wetter. Sawa eh? My brother is a bed wetter or my young brother is a bed wetter. Kwa hiyo bed wetter is a person ambaye analala kitandani then anakojoa. Kwa hiyo tumeona nap, have a nap, tumeona heavy sleeper, tumeona a light sleeper na tumeona bed wetter. Hayo ndio maneno ambayo nimekupa leo. Naitwa Teacher Mengi, napatikana YouTube channel yangu, andika Elimu Kiganjani, utaona video zangu, fuatilia, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante sana, karibu.